Alhamisi ikiwa awamu ya tatu ya maandamano ya wanaazimio katika kipindi cha majuma mawili, ngome za Azimio jijini Nairobi zikiendelea kushuhudia maandamano. Katika kitongoji duni cha Mathare, ngoma ya mwenye nguvu mpishe iliendelea kurindima baina ya waandamanaji na polisi, waandamanaji wakiendelea kuwarushia mawe polisi, nao polisi wakijibu kwa vitoza machozi. Katika eneo la Kibra ambalo ni sugu kwa maandamano na ushabiki wake kwa Raila, hali ikiwa tofauti, maandamano ya amani yakishuhudiwa huku waandamanaji wakifunga barabara na kuziziba kwa mioto.
Anasema oh, bottom up, mwananchi wa chini. Wewe nikuulize swali, mama sukuma mgani mwenye CS saa hii? Boda boda niambie, CS boda boda mwenye ako kwa nini niambie. Kama siku tutapeli.
Wakazi wa eneo hili wakisema lazima serikali ipunguze gharama ya maisha na kuwaondoa polisi kwenye maandamano yao, lau maandamano hayo hayatakoma.
Sisi tutamandamana juu tunakufa na njaa. Bei ya unga imepanda, hata ukiona hao vijana hawawezi oa juu hata bei ya bibi itapanda.
Kitu ya kwanza alituahidi ya kwamba bottom up after 100 days itakuwa imefanya nini, unga imerudi 70. Hajatimiza kitu yoyote.
Wakazi wa eneo hili wameendelea na maandamano yao, lakini katika hali ya amani, wakisema hawatosita na safari hii hadi matakwa yote ya wanaazimio yatimizwe na serikali. Serikali ikiongeza maafisa wa polisi wanaolinda boma la rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika eneo la Ichaweri, Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, kutokana na uvamizi ulioshuhudiwa katika shamba la familia ya Kenyatta la Northlands na mali na mifugo kuibiwa.